Yes, karibu mtazamaji wangu wa kamera ya mwandishi ambaye unatizama kwa sasa, na kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndo chaneli pekee ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaanzia hapa Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Kama wewe ni mpenzi wa kabumbu ama masuala mazima ya kimichezo, basi hapa ndio nyumbani kwa wewe kuweza kupata taarifa zote za kimichezo. Na kuandalia na kuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Na leo bwana, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, tuko pale Young Africans. Wenyewe hao bwana, rangi yao ni ya njano na kijani, ambapo kuna habari ya kumhusu Maxi Pacome. Wao bwana wamezua hofu huko Young Africans, kocha afunguka na kuwaongezea fitness. Kwa nini kocha amefunguka na ni kitu gani hicho ambacho Maxi na Pacome wamezua hofu katika klabu ya Young Africans? Basi nisikilize mimi kwa uzuri kabisa niweze kuletea jambo hili kiundani zaidi. Na taarifa yenyewe bwana ni kwamba Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Young Africans ameibuka na kusema kuwa mapumziko ya muda mrefu huenda yakamfanya kuanza upya kukisuka na kuwaongezea fitness ambayo wanayo kwa sasa wachezaji wake. Sasa Young Africans imeonekana kuimarika katika kila mchezo iliyocheza kwa wachezaji wake kucheza katika kiwango bora sambamba na kupata ushindi mnono. Lakini timu hiyo inayoundwa na mastaa wapya akiwemo Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua na Yao na Skudu Makudubela bwana, wameonekana kucheza katika kiwango kikubwa tangu wajiunge na timu hiyo. Sasa Maxi Nzengeli, hofu ya Gamondi ni kusimama kwa ligi kuu bara kwa takriban wiki mbili kuanzia leo Alhamis, mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Kitayosce FC kupisha michezo ya kufuzu AFCON. Sasa akizungumza na gazeti la Sports Extra, Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa Young Africans alisema michezo minne ya kimashindano walioicheza imeongezea masta wake ufiti, huku akilia na mapumziko yaliyopo mbele yao yatashusha morali kwa wachezaji. Sasa kocha huyo Gamondi bwana alitaja michezo miwili dhidi ya Asas FC na ule wa KMC umemsaidia kuimarisha kikosi chake kabla ya kukutana na JKT Tanzania juzi Jumanne. Sasa nikinukuu ambacho amekisema kocha huyo, amesema kwamba na nukuu, kikosi changu kipo imara, sina wasiwasi na michezo inayofuata ya ligi ya kimataifa. Nimewaandaa wachezaji wangu kwa ajili ya kushindana na wamekuwa wakifanya kile ninachowaelekeza. Kikubwa tunahitaji ushindi katika kila mchezo utakao kuwa mbele yetu. Ninataka kuona timu ikipata ushindi mkubwa na soka safi la kuvutia ili mashabiki wapate burudani. Lakini nimeingia hofu na haya mapumziko marefu, kwani yanaweza kupelekea kuanza upya kutokana na sifa za wachezaji kutokuwa pamoja ndani ya muda, kwani wengi wao ni wapya. Nahofia wachezaji kupunguza fitness iliyopo hivi sasa. Kama unavyofahamu, wachezaji ni kama watoto, wasipoelekezwa nini wafanye wanajiachia na kufanya mambo ambayo kisoka ni lazima waanze moja. Alisema hayo kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo design kama kocha Miguel Gamondi bwana akaona kama kuna indicator fulani imewaka kwake kuonyesha kwamba huenda mapumziko hayo yakaleta hatari zaidi. Kwa hiyo anajaribu kuona namna kuweza Kufiti ama kuwaweka wachezaji wake kuwa fiti zaidi kwa ajili ya michezo ambayo iko mbele yao. Na sasa hivi bwana, Yanga wanaweza ukasema kama design wameshaanza kujipata hivi, kwa sababu wanapiga mtu 5G na bila huruma kabisa. Design kama unaweza ukasema wamepangilia kabisa, lakini ndio hivyo, kila mchezo kwao ni fainali na wanajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Sasa hofu imemwingia kocha wao huyo Miguel Gamondi kuweza kuona kwamba wakizidi kupata mapumziko marefu hawa mabwana wanaweza wakashuka kwenye ubora wao, na amekiri yeye mwenyewe kwamba wachezaji ni kama watoto, ukiwaachia watakwenda kufanya mambo mengine ambayo watakwenda kuwashusha kisoka na hatimaye kuwafanya waanze upya. Kwa hiyo anajaribu kuweza kuweka mpango mkakati wa wao sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi kufanya mazoezi na kurudi dimbani na kukiwasha zaidi na zaidi. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo haraka sana ili usiwe unapitwa na taarifa zetu ambazo tunaziweka kila wakati kwa ajili ya kukuhabarisha na kukufahamisha katika anga za kimataifa za michezo ama anga za kitaifa za michezo kuna kitu gani ambacho kimejiri. Lengo letu sisi ni kukufikishia hapo kiganjani mwako ili wewe uweze kuhabarika kwa wakati kabisa. Sasa chukua jukumu lako hilo la kubonyeza maneno hayo yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.